Nataka nikuelekeze kitu kimoja. Yule ana mke wake. Unanielewa?
Ndio.
Naomba kesho umkamate uje naye hapa.
Sawa kiongozi. Kuhusu hilo limeisha, ondoa shaka. Kesho mapema nitakuwa kishafika.
Sepa, kafanya hiyo kazi. Anamwitia kazi kijana, anaanza familia. Haiwezekani, inabidi nimuoneshe kazi.
Haya, wewe mshenzi.
Samahani.
Umefuata nini nyumbani kwangu? Nakuuliza wewe, umefuata nini nyumbani kwangu? Sikia, maana nakuona sana. Umenichukulia vitu vyangu vyote. Umenichukulia godoro langu, umenichukulia nguo zangu, yani umeniacha hivyo hivyo kama nilivyo. Mpaka leo hii nina kanyela mumo. Leo hii umekuja hapa unataka kuchukua nini? Unataka kuchukua tena haya. Kila siku utachukua. Hela zangu milioni 4 zote umezikomba. Humu umefuata nini? Aya, chukua sasa hayo matofali uondoke.
Mzee samahani, maana mimi najua nimekosea sana kiukweli. Nimekosea sana. Maana nimekiri kwa sasa hivi zile tabia zote nishaacha. Nimejirekebisha kiufupi. Kwa hiyo ndio maana nimekuja hapa, naomba nisamehe.
We mtoto Samdai mshenzi sana nakwambia. Yaani mimi mwenyewe hapa angalia ninavyoadhirika. Natembea na hili toka ulivyonichukulia nguo zangu, vitu vyangu. Sina cha kufanya. Alafu nakunya naomba samahani, nisamehe nimekosa. Mshenzi mbona njoo hapa. Nachokwambia nataka vitu vyangu vyote na hela zangu unilipe, umesikia? Nakuuliza utanilipa hela zangu zote na vitu vyangu vyote utanilipa?
Hamna, mimi sina hela sasa hivi.
Nimekwambia una hela ulipeleka wapi ulivyoiba? Wewe ulijifanya kama ndoe.
Hamna mzee, yani mimi nike tu ibilisi tu aliniingia kiukweli. Ndio maana nilikuwa niko vile.
Ah, sawa. Sasa kama umejirekebisha na kuombea dua uache ushenzi wako, umesikia? Sasa hivi kama umekuwa mtoto mzuri mimi nitakusamehe. Umesikia?
Sawa sawa.
Haya, insha Mwenyezi Mungu akubariki.
Ah. Vipi godoro lako lipo ndani hapo?
Na godoro basi ndio umeenda kuuza yote, nilipate wapi? Nitanunua lingine.
Ah, basi mimi naenda.
Haya.
Unajua sura yako sio ngeni kwangu. Na mara nyingi nakuwa nago napita pita mtaani. Umeona? Ila nilikuwa na jambo moja nataka nikwambie. Kiukweli nimekupenda. Natamani niwe na wewe. Na kwa leo nilikuwa naomba hata nafasi unipe nitoke na wewe nikatulie sehemu yote tuweze kukaa tupige stori mbili tatu.
Samahani mkaka. Unijui sikujui. Kwa naomba unikome. Ushanifahamu? Na mpenzi wangu.
Sawa na mpenzi wako, lakini nimekuomba kama hutojali, naomba leo tutoke mimi na wewe tutulie sehemu na nadhani tutaongea zaidi ya hayo.
Sina huo muda.
Hauna muda. Unajua nakupenda sana.
Eh.
Na ukiachana na hayo sikutaka kuongea maneno mengi hapa mtaani, sijui unaelewa. Nilikuwa nataka tutoke mimi na wewe. Tungetulia hata twende hata sehemu moja hivi, yani tukatulie hivi, tuenjoy tule vizuri, umeona? Hivyo yani.
Sina huo muda wa kwenda popote na wewe. Sikupendi, sikutaki.
Basi sawa, haina shida kama unipendi, lakini ndo ni hayo tu nilikuwa nataka nikwambie.
Oya, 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 oya wewe. Kwa mbona kama hivyo? Mbona kama hivyo unachukulia poa?
Wewe kama nani? Wewe kama nani?
Oya, mshushe huyo mtu.
Wewe kama nani? Ah, njoo mchukue.
Mshushe huyo mwamu.
Njoo mchukue.
Oya, mshushe huyo.
Oh mangu, vipi mbona wewe mangu? Vipi mwanangu? Punguza bange wewe, nakwambia. Cheki sasa mwanangu mpaka unanikuda mimi mwanangu. Vipi?
Oya mwanangu, kwanza sijavimba mwanangu hapa.
Hamna mwanangu vimbe. Kwani imekuwaje mwanangu? Mbona kama hivyo?
Oa kuna mshikaji akamchukua shemeji mwanangu kanipiga bonge la ngumi.
Shemeji yako gani? Uyule ila.
Ndio huyo huyo sasa, nani mwingine sasa mwenetu? Nani mwingine sasa? Ukimbilia huko huko mimi siendi babu. Demu sio wangu afu mimi napigwa mimi unachukulia hizi.
Halo mama. Yani sasa mama umesikia? Maana siku nilikwambia hapo kwamba kuna mchumba ambaye nilimpata. Sasa nataka siku nije naye. Naomba upike hata pilau kidogo nini si unajua?
What's up nigga?
Umefanya kazi yangu vizuri.
Kawaida yangu hiyo kiongozi.
Sijaamini kama hili swala litafanyika.
Ndio kama unavyomuona.
Sasa basi, inabidi tumpigie Samdai, umenielewa? Ili mradi tufanye makubaliano na huyu mke wake, ili mradi aingie katika kundi langu.
Bila kuchelewa hiyo kiongozi. Mimi naamini kwa sababu mhusika akishafika, naamini kazi imeisha.
Inabidi nimpigie simu nizungumze naye, tuweke makubaliano.
Sawa kiongozi.
Ila halo mama, sasa umesikia? Mkata mara moja kuna mtu hapa anipigia hapa. Halo.
Naongea Kiromo, mke wako nishamkamata, na hivi vinginevyo
Yaani unataka kuniambia kwamba mke wangu mimi nyinyi ndio mmemteka, si ndio?
kama hujaweka makubaliano na mimi, namfanya kitu mbaya.
Ah. Sasa mama mnafanya vitu kama hivyo jamani?
Yupo katika miliki yangu. Sasa basi, inabidi kesho tukutane kiwanjani, ili mradi tukubaliane. Haha, kumbe una mke mzuri, na ukichelewa tulia, tulia.
Ah, sawa mimi nitakuja sasa, tukutane wapi yani? Ah, sawa basi niko naomba kitu kimoja basi, msimzuru. Mimi nakuja, msipange kitu chochote. Halo. Ah.
Kipande
Kiongozi.
inabidi kesho twende kiwanjani tukafanya makubaliano na Samdai.
Sawa kiongozi.
Tizo touches baby.
Ati sinikateswa kimapenzi, nikaumizwa kweli yakani.
Ehe, Mama Twalibu, tumefika hivi, nimekuletea mwanao leo muone.
Namuona mwanangu, binti yangu, nimefanana naye mwenyewe, lakini mwanangu anenepi.
Binti yako.
Au mwanangu ulikuwa uli mno kamili kulo kamilika.
Umeona mama leo eh? Mamako ndo huyo.
Karibuni mwanangu.
Asante.
Nyinyi wanangu ni mazaini wawili tu. Upo wewe, Leila na kaka yako Twalibu. Baada ya ugomvi mimi na babako, babako akakuchukua wewe, mimi nikamchukua Twalibu. Lakini nashukuru mwanangu kuona tena.
Alikuwa anakudai sana.
Karibuni tena. Ndio mama yake.
Ni kweli kabisa.
Mimi ndo mama yake original. Leila, kama ulienda kwa mama wengine ni mama tu, ila mimi ndio mama yako.
Oh.
Nimekuletea mwanao.
Na Twalibu ndo huyo ameingia.
Sasa mama.
Salama kwema baba?
Kwema, shikamoo.
Maraba. Baba yako huyu, baba yako mzazi ndo huyu, na huyo ni dada yako. Yule nilokuambia Leila.
Samdai. Maka mimi namuelewa kwa jina la Samdai.
Samdahi.
Eh?
Samdahi ndo nani?
Hilo sisi ndo jina langu la kitaa hilo, si unajua.
Ah, kumbe una jina la kitaa.
Ina maana huyu Samdai ndio Twalibu ndio kakaangu?
Ndio. Kutoka huyu ndo wewe, baba mmoja mama mmoja.
Asiamini macho yangu, chozi mili na ndondoka. Asiamini macho yangu, kwa haya mimi ninayoyaona. Asiamini macho yangu, nafsi mimi nasonona. Asiamini macho yangu, nalia na maswali mengi kichwani, najiuliza mimi, kwa nini imekuwa upande wangu mimi? Visa vinatoka kwangu, yani siamini mimi, hata siamini haya macho yangu. Kinachotokea kama mauzauza, nimepotea mie, nimekuwa luza. Kila nilofanya limepeperuka, yani sijamini nimepoteza. Hasiamini macho yangu kwa haya mimi ninayoyaona. Hasiamini macho yangu, naona mimi nimepotea. Hasiamini macho yangu, ninabaki tu kulia. Hasiamini macho yangu.
Leila. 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 Leila.
Oh, la, la, la. Asiamini macho yangu, ninalia, nimejifungia peke yangu, nahuzunika, siamini macho yangu, kinachotokea, asiamini macho yangu.
Leila. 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 Mwamka bwana, usifanye hivyo. Leila. Amna, usifanye hivyo basi jamani, amka Leila. Leila.
Asiamini macho yangu, chozi mili na ndondoka. Asiamini macho yangu, kwa haya mimi ninayoyaona. Asiamini macho yangu, nafsi mimi nasonona. Asiamini macho yangu, nalia na maswali mengi kichwani, najiuliza mimi, kwa nini imekuwa upande wangu